Sifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tunasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Sirili wa Alexandria, askofu na mwalimu wa kanisa. Sirili alizaliwa mwaka 370, aliingia utawani na baadaye akapewa upadre. Mjomba wake alikuwa Teofili, askofu wa Alexandria, mji mkuu wa Misri, ambaye kwa wakati ule alishika nafasi ya kwanza katika makanisa ya Mashariki. Sirili alimfuata mjomba wake kama askofu huko Alexandria na aliliongoza jimbo lake kwa ujasiri, ambapo kulitokea usumbufu mkubwa. Mambo hayo yote yalisababisha mwanzo mgumu kwa mtu aliyetaka kutoa utumishi wake katika kanisa kutokana na elimu na bidii yake ya kuwaunganisha Wakristo. Katika mwaka 438 Nestori, padre mtawa, aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Konstantinopoli, Uturuki. Askofu huyu alifundisha kuwa kuna nafsi tofauti katika Kristo, ile ya Mungu na ile ya mtu. Kadri ya mafundisho yake, Mungu alikaa ndani ya Yesu kama alivyokaa kanisani. Kwa hiyo alisema kwamba Mungu hakujifanya mtu kwa njia ya mwanaye. Alifundisha pia kwamba Bikira Maria hakuwa mama wa Mungu, bali wa mtu aitwaye Yesu, ambaye ubinadamu wake ulikuwa nyumba ya Mungu. Hotuba za Nestori zilileta mgogoro mkubwa na upinzani ulitoka kila upande kupinga makosa yaliyokuwa katika maelezo hayo. Askofu Sirili alimpelekea Nestori barua mbili za kindugu, lakini Nestori alirudisha majibu ya kashfa tupu. Mji wa Konstantinopoli siku zile ulikuwa na hadhi kubwa katika ulimwengu wa kisiasa, hasa kama makao ya Kaisari. Hii inaeleza kwamba Nestori hakuvumilia kusahihishwa na askofu wa Alexandria. Tena katika kutetea imani, Askofu Sirili alifuata mapokeo ya Alexandria yanayojulikana katika historia kama shule ya Alexandria, yanayotegemea sana sala na imani. Lakini Nestori aliwakilisha shule ya Antiokia iliyothamini zaidi elimu na historia. Sehemu zote mbili walimwomba Papa Celestini ambaye aliyachunguza mambo hayo katika mtaguso mkuu wa Roma, Italia. Baadaye Papa alitoa tamko kwamba Nestori alipaswa kujiuzulu kama angekataa kubadili usemi wake. Askofu Sirili aliteuliwa kuitekeleza hukumu iliyotolewa na kuhakikisha kwamba Nestori anajirekebisha. Lakini baadaye Nestori aliendelea tena na mafundisho yake ya kupotosha imani na kuwa mkaidi kuliko alivyokuwa mwanzoni. Jambo hili ilisababisha kuitishwa kwa mtaguso mkuu huko Efeso, Uturuki mwaka 431. Mtaguso huo ulihudhuriwa na maaskofu wapatao 200 pamoja na Sirili akiwa kama askofu mkuu na mwakilishi wa Baba Mtakatifu. Nestori alikuwa pale mjini karibu na Efeso, Lakini hakutaka kuhudhuria kikao hicho. Mafundisho yake yalitangazwa kuwa ni makosa, alitengwa na kanisa, pia alitakiwa kujiuzulu. Lakini Nestori hakujali. Aliita mkutano wa maaskofu wachache waliomuunga mkono. Pia alifaulu kujipendekeza kwa Kaisari mpaka mwishowe Sirili alipofungwa kwa amri ya Kaisari. Sirili alivumilia, hakupiga kelele, bali alisisitiza mafundisho ya Efeso. Baada ya kifungo cha miezi kadhaa, alifaulu kwa msaada wa dada yake Kaisari Pulkeria kurudi jimboni kwake. Kaisari Theodosi aliyempendelea kwanza Nestori, sasa alitambua haki ya Sirili na kumfukuza Nestori katika jimbo lake. Baada ya kurudi Alexandria, Sirili alijaribu kutafuta uwezekano wa kuwasahihisha wale wafuasi wa Nestori. Aliandika baadhi ya maandishi. Alikuwa mwanateolojia mashuhuri, akajulikana zaidi kama mwanateolojia kuliko askofu. Ndivyo anavyoheshimiwa mpaka hivi leo. Alikufa mwaka 444. Alitaja kuwa mwalimu wa kanisa mwaka 1892. Tunahimizwa sisi kama waumini ili tufundishe mafundisho sahihi, tuwe pamoja na kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na tutangaze Kristo Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.